Ukisikia neno The King kwa lugha ya Kimombo, akili inawaza mfalme. Wala hujakosea, ndivyo ilivyo tafsiri sahihi. Tangu kuumbwa kwa dunia miaka maelfu na maelfu iliyopita, wamepita wafalme wengi sana wasiohesabika. Unamkumbuka Mfalme Suleiman bin Daudi aliyetengeneza msikiti mkubwa wa ibada? Gaius Octavius Thurinus almaarufu kama August wa Roma aliyetawala Roma miaka 40 na kumuua Mark Antony na mpenzi wake Cleopatra. Je, Louis wa 14 yule mfalme jua wa Ufaransa na Kinich Jamal Patar maarufu kama Sunshield? Najua utasema hukuwepo, lakini je, hata mfalme Mswati humjui? Wapo waliojivika vyeo vya ufalme kwa sababu zao binafsi kama mwana Kigoma Ali Saleh Kiba, Scorpion King aliyecheza kwenye filamu ya kibabe ya miujiza ya Into the Badland na wengine kibao. Hizi sio hadithi za kufikirika kama zile za Shaban Robert kwenye kitabu cha kusadikika kinachoelezea nchi iliyo angani, au hadithi za Eric Shigongo na tungo za mwanamuziki Rapture kwenye Lisa, P the MC kwenye wimbo wa Customer Care, au tungo za Mtukutu Kontawa. La hasha, hiyo ni historia na maisha halisi ya mfalme mmoja tu Tanzania na Kongo kule kwa Mobutu Sese Seko. Baada ya kuzaliwa Juni 28, 1994 kule Mbuji-Mayi, Kinshasa, wazazi wake walimpa jina la Fiston Mayele. Alinyonya na kulelewa kama watoto wengine wanavyolelewa na mama zao. Pengine wapo waliompiga na kumfanyia vitendo vya dharau na kumdhihaki wakati huo akiwa mdogo, lakini hawakujua kama huyo ni mfalme ajaye kama Daudi. Sindano ni nyembamba lakini inashona makoti. Mambo makubwa katika historia hufanywa na watu wadogo kama wewe, usijidharau, anasema Eric Shigongo. Kule vipaji vya soka vilapoanzia, kila mtu anapaita anavyotaka yeye, wengine hupaita mchangani, matopeni na majina kibao. The King Mayele alianzia huko na baadaye kujiunga na moja ya akademi alipotumika kama kiungo na baadaye kwenda timu ya mkoani kucheza katika timu ijulikanayo kama Simba ya Kolwezi, na Mayele kuwa ni mchezaji wa kwanza wa timu hiyo kuuzwa kwenda timu za mjini.
Nilicheza Simba ya Kolwezi. Kolwezi iko kama Dar es Salaam hivi, alafu mimi nacheza Mwanza. Ya, njoo hivyo nikacheza pale, alafu hakuna mchezaji yoyote ule alicheza ile ligi kama ya Mwanza vile akaenda Kinshasa. Mimi nilikuwa mchezaji wa kwanza kucheza ile ligi, alafu na nikaenda Kinshasa. Kinshasa nikacheza miaka 2.
Moja ya nukuu ya mcheza filamu nguli Marekani na dunia Arnold Schwarzenegger aliwahi kusema kuwa huwezi kupanda ngazi ya mafanikio ukiwa umeweka mikono mfukoni. Ndiyo maana juhudi na kujituma kulimfanya Mayele asajiliwe kwa babe wa AS Vita Club mwaka 2019. Akiwa AS Vita alifanya makubwa, kwani katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika alipachika mabao 4 huku akiishia kuwa mfungaji namba 2 nyuma ya Jean Utos Baleke aliyekuwa akikipiga katika klabu ya TP Mazembe aliyemaliza akiwa na magoli 14 huku Mayele akifunga 13. Zilikuwa zaidi ya mbio za farasi, lakini ndipo jina la Mayele lilipoanza kusikika Afrika. Pengine simu ya Engineer Hersi imeshawasiliana na maelfu ya watu, lakini mawasiliano yake na Mayele ndiyo ya thamani zaidi kuwahi kuyafanya na ameandika historia. Rais Hersi alimuunganisha Mayele kwenye familia ya kijani na njano Agasti Mosi mwaka 2021 na alianza kufanya kazi iliyotukuka. Wengi walikuwa na mashaka, lakini goli la dakika ya 12 katika mechi dhidi ya Simba, mchezo wa ngao ya jamii, ni kama uliamsha mizimu ya kwao na kuamua kumshika mkono.
Mayele amechanja mbuga, Farid Musa kimkataa CJ Wawa, pasi nzuri Fiston! What a finish! Nani kaona Fiston?
Alifunga akafunga na aliwafunga sana mpaka wanajangwani walimuona ndiyo mkombozi kwao. Aliwafikisha nchi ya ahadi kwa kuchukua ubingwa wa ligi kuu na kumaliza akiwa na magoli 16 nyuma ya George Mpole aliyemaliza akiwa na magoli 17. Kuna mtu alizaliwa mwaka 1900 na kufariki mwaka 1962. Huyu aliitwa Ralph Moulton, mwanasayansi wa Australia. Aliwahi kusema kuwa usipunguze matarajio yawe sawa na utendaji wako wa kazi, ongeza utendaji kuyafikia matarajio. Tarajia mema kutoka kwako, fanya kila linalowezekana kuyafikia malengo. The King Mayele hakukata tamaa licha ya kukosa mafanikio hayo, lakini aliapa kufanya kweli msimu wa 2022 2023. Kila rika na aina ya watu kutoka pembe ya dunia ilitamani kumuona kiumbe huyu wa ajabu kama ujio wa ajabu yule wa Roy Mela. Alifuatiliwa kwa ukaribu kuliko mlima Kilimanjaro, na kama nchi ingeamua ingemuongeza kwenye orodha ya vivutio vya utalii. Hawakulala vizuri Zalan FC, Azam FC na vilabu vingi vya ndani na nje ya nchi. Hata Mohamed Ouattara haisahau ile filamu ya kutisha ya Ngao ya Jamii. Jina lake halitakiwi kabisa kule Nigeria, nyumbani kwa Rivers United, hata katika ardhi ya Mzee Madiba kule bondeni Afrika ya Kusini kwa Marumo Gallants. Walipokuja Dar es Salaam walisema hawamjui Mayele, hao ni viongozi wa USM Alger, lakini siku ya kupanda ndege kurudi kwao waliliandika jina lake kwa herufi kubwa, na siku zote wataliota lile goli la dhahabu na thamani kubwa kwa Wanayanga.
Nakumbuka Ranga Chivaviro. Hili ni bao la dhahabu kweli kweli. Huyu ni mfalme wa wananchi, Fiston Mayele.
Alihitimisha msimu 2022-23 kwa kupachika mabao 16 ligi kuu baada ya kucheza mechi 24 na magoli 7 katika mechi 13 za shirikisho barani Afrika, hivyo kumfanya kuwa mfungaji bora wa kombe la shirikisho barani Afrika na mfungaji bora wa ligi ya ndani, tuzo ambayo ilienda sambamba kwa Mburundi Saido Ntibazonkiza wa Unyamani na kutoa pia tuzo ya mchezaji bora wa NBC mwaka 2022-2023. Atawafunga makipa wote, lakini huwa anakuwa na furaha zaidi akimfunga Aishi Manula kama anavyokiri kwenye moja ya mahojiano yake na Azam TV. Sio kufunga tu anawakera watu, lakini hata aina yake ya kushangilia goli maarufu kama kutetema ni moja matukio pendwa zaidi katika ardhi ya Tanzania, Afrika na hata duniani.
Fiston Mayele. No Makambo, no problem.
Huyo ndiyo Fiston Kalala Mayele ambaye Mwalimu Nabi alikuwa msoma ramani katika vita vyote alivyopigana akiwa na jeshi la Yanga Afrika. Makala hii imeandikwa na kusimuliwa nami kocha wa muda Twalibu Isa Mfanyakazi.